Tukijadili mambo mbalimbali ikiwemo hali ya ukame inayoendelea katika nchi yetu inayotishia uhai wa viumbe hai, lakini pia inatishia pia miundombinu tunayoitegemea katika mambo mengi katika nchi yetu, na pengine hata hichi unachokiona cha mgao wa umeme kinaweza kuwa pia kinachangiwa na hali ya ukame inayoendelea. Sasa katika hali ya kawaida, wanadamu wanapokutana na jambo lililo nje ya uwezo wao, hakuna mbinu ya kibinadamu inayoweza kutumika. Njia rahisi na nzuri huwa ni kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo naomba utulivu wenu kidogo. Nimwombe mmoja kati ya wanahaia waliopo hapa, mimi ni sehemu yao, lakini huu uwanja wangu zaidi, inawezekana isionekane ni taarifa ikaonekana ni shughuli zangu za kawaida. Ningekuomba Sheikh Ndauga, mwenyekiti wa haia, usogee hapa. Ndugu zangu, hizi hali huwa zina sababu nyingi sana zinatokea. Inawezekana ni mabadiliko ya tabia nchi. Sheikh Abdallah Bawaziri, falatafadhal mashkura. Inawezekana ni mabadiliko ya tabia nchi. Inawezekana ikawa ni makosa ya mwanadamu anayoifanya katika maisha yake ya kila siku, na mambo haya yana majawabu katika dini. Kwa hivyo ni vizuri sana Waislamu tukaambizana haya mambo. Yako maandalizi yanayofanywa kwa ajili ya kufanya sala ya kuomba mvua, lakini ni vizuri adabu ya sala ya kuomba mvua ikajulikana kwa Waislamu vizuri, adabu hiyo ikazingatiwa kabla ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunayo matarajio inshallah siku ya Jumatatu tutakuwa na sala ya kuomba mvua, lakini leo na kabla ya Jumatatu ilikuwa ni vizuri tukafahamishana adabu zinazozungumzwa na Uislamu kwenye matatizo yanayotokea ya aina hii. Inawezekana ikawa ni sehemu ya adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na mambo mbalimbali wanayofanya wanadamu. Kwa hivyo hatukurupuki tu kufanya jambo, ni lazima tuzingatie vigezo vilivyozingatiwa kidini katika kuliendea jambo hilo. Kwa hivyo Sheikh Ibrahim, wewe simama uanze kutoa taarifa ndogo, alafu utamkaribisha mwenyekiti wa haia, atamalizia makamu mwenyekiti wa haia katika kupeana taarifa ya jambo hili hasa tunaloliendea, lakini jambo hili zito kwa sababu mikoani huko wanyama wanakufa, viumbe mbalimbali wanakufa, wanakosa malisho, maji yamekauka. Hali inapoendelea kuwa hivi ni hali ngumu kidogo. Uislamu unasemaje juu ya jambo la namna hii? Sheikh Ibrahim, tafadhali inshallah.
A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala al-Mustafa salawatullahi alayhi wa ala ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, kama ambavyo shekhe wetu Shekhe Musa ameashiria hapa, ni kwamba tupo katika hali ambayo si ya kawaida sana, si ya kawaida sana. Maeneo yetu haya Allah Subhanahu wa Ta'ala amewawekea sunan. Katika sunan alizoziweka ni kwamba maeneo yetu ya nchi hizi kikawaida yana miongo minne. Katika miongo minne hii, miongo mitatu ni ya mvua, muongo mmoja tu ndio nini? Kwa jua. Kwa hiyo kwenye miezi 12 ni takriban miezi mitatu ndiyo ya jua, na miezi iliyobaki ni miezi ya nini? Ya mvua. Wala tajida li sunnatillahi tabdila, hukuti utaratibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ukibadilika. Kwa hiyo unapokuja kutokea kubadilika, basi kuna vitu ambavyo kwamba vinatokezea. Inawezekana mtihani wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kuna mambo mengine ambayo tunayachangia sisi. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat Aidikum wa yafu an kathir. Balaa lolote lile linalokupateni, basi eleweni kwanza chimbuko lake ni kutokana na yale mnayoyatenda nyinyi, na Allah huwa anasamehe mengi mengi, anasamehe Allah subhanahu wa ta'ala. Na anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah sunani yake ni kwamba hawabadilishi watu hali walizokuwa nazo. Ikiwa ni nzuri hazibadiliki mpaka waanze kubadilika nafsi zao, na ikiwa ni mbaya hazibadiliki mpaka wao wenyewe waanze kufanya nini? Waanze kubadilika. Sasa hali hii hapa mjini kidogo tunaona, kwa sababu watu wengi tunafanya biashara, shughuli zetu zinahitaji mvua, huwa hatuuziki sana, ingawa tunauzika kwenye umeme na kukatika na mgao wa maji, lakini wenzetu walioko pembezoni kidogo wanaumia sana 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 kunapokosekana mvua, maumivu yao ni makubwa zaidi. Sasa sisi kama Hayatul Ulama tukishirikiana na viongozi wa taasisi mbalimbali za Kiislamu tukakaa tukalijadili swala hili, na baada ya kujadili tukaona kwamba sababu sisi ni Waislamu tuna mwongozo. Tulivyorudi kwenye mwongozo tukakuta kwamba linapotokea tatizo kama hili basi ni kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Turudi kwa Allah kwanza kwa kusafisha matendo yetu, nayo ni kufanya toba pale ambapo tulipokosea na kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Lakini vile vile pamoja na hayo tunatakikana, kuna maeneo ya haki za watu ambazo sisi tunadhulumu wakati mwingine. Sasa haya nayo turejeshe kwa wanaostahiki haki zao. Pamoja na hayo tumuelekee Allah subhanahu wa ta'ala kwa hii sala maalumu ya kuomba mvua, salatul istisqa. Na insha Allah subhanahu wa ta'ala tumefuata utaratibu unaotakikana, na insha Allah sala hii itafanyika siku ya Jumatatu. Siku ya Jumatatu, leo tuna Alhamisi, tuna Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Jumatatu tutaamkia kwenye salatul istisqa saa 2 kamili inshallah. Tujitahidi tuwepo viwanja vya Mnazi Mmoja saa 2 kamili sote, na tuwaarifu na wenzetu na imam na khatibu. Tunawaomba sana kesho kwenye sala ya Ijumaa na sala nyingine tuwaendelee kuwahimiza Waislamu kujitokeza kwa wingi kwenye ibada hii insha Allah subhanahu wa ta'ala. Takuwa kati ya saa 2 hadi saa 4 tutakuwa tumemaliza shughuli yetu kwa ukamilifu wake biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hili ndilo kubwa ambalo tulitaka tulifikishe kwenu kwa wakati huu, kwa sababu huu ni miongoni mwa vituo vyetu muhimu na vya kwanza kabisa, na tumefanyia kikao hapa, basi tukaona taarifa hii isitoshe tu kwa kuelekeza, lakini tuizungumze kwa midomo yetu. Nichukue nafasi hii kumpa nafasi mwenyekiti wa Hayatul Ulama azungumze ambacho ataona akizungumze kwa wakati huu, Sheikh Abdullah Saleh Ramadhan Daud, faliyatafadhal mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulihil karim wa abad. Ndugu zangu Waislamu wenzangu, kama tulivyosikia kwa ndugu zetu kiongozi wangu Sheikh Kundecha, katibu Sheikh Ibrahim wa Haia, kwamba hali ndiyo hiyo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani amesema dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Uharibifu na ufisadi na ubaya na uovu umedhihiri bara na baharini, hakuna asiyeliona hilo na hakuna asiyelisikia hilo. Na Allah anatuambia hivyo, na ndiyo jinsi hivyo, na hali iko hivyo. Ufisadi huu na uharibifu huu umedhihiri bima kasabati aidi nnas, kwa yale yaliyofanywa na mikono ya watu. Watu wametengeneza uasi na wanautekeleza na umedhihiri bara na baharini. Lakini Allah anasema yote hayo ili Allah awaonjeshe sasa yale ambayo walioyatenda, ambayo ndio mimi na wewe na mwingine, wanadamu ndio tunaotenda makosa hayo. Lakini Allah anatuonjesha hivyo, Anasema la'allahum yarji'un, ili hawa watu waweze kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moja ya mambo ambayo yanamuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sisi kumwasi, na linamuudhi Allah zaidi ni swala la kufikia hadi ya kudhihirisha maasi. Leo maasi yanadhihirishwa na mtu anayeasi anaonekana ndio tamadun, ndio mtu ana hadhara, ndio mtu wa kisasa, na mtu wa kheri anaonekana ni mtu wa kizamani na anatakiwa afichwe. Hii ndio hali iko namna hiyo. Sasa ndugu zangu katika imani, tusipige kelele sana. Kama Sheikh alivyozungumza, Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume wake sallama ametuelekeza nini ya kufanya, pamoja na makosa tunayofanya, pamoja na mazito tunayomuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini hatuwezi kukaa wote tukakaa tu namna hii. Hapana, lazima baadhi wakumbuke kwamba hili tusilizoee, hili ni tatizo, na kama ni tatizo maelekezo yake yameelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna vinginevyo isipokuwa tu ni kumkimbilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili Allah tukakiri makosa yetu, tukakiri madhambi yetu, tukakiri udhaifu wetu kwake yeye, ili Allah atusamehe na atutengenezee mambo yetu yakae vizuri. Janga la mvua si dogo, janga la mvua ni kubwa, sababu linaathiri. Hiyo mvua hiyo itaathiri umeme. Umeme ndio shughuli za watu. Ukianza mgao hapa, matatizo, utakosa pesa ya kula, pesa ya kufundisha watoto na kadhalika. Yote hayo ni maji. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Allah amesalia kutokana na maji kila kitu kinapata uzima. Kwa maana hiyo ndio maana wito tunautoa. Na ndugu zangu katika imani, tunatoa wito huu, tuupe nguvu wito huu, tumiminike pale tukamwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Watu ambao wanapoonyesha ule udhaifu wao ndio Allah, jambo analopenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niseme haraka haraka nisipoteze muda wenu. Kuna vijana wawili, mmoja alikuwa anakwenda kusoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanafunzi anasoma asubuhi ilmu kwa Mtume. Mmoja ndugu yake anatafuta riziki huko. Sasa yule kijana anayetafuta riziki akamwona ndugu yake kwamba afanyi kazi huyu dhaifu, yeye kila siku kusoma kusoma tu. Akaenda kijana yule kwenda kumshtakia kwa Mtume, ndugu yangu afanyi kazi huyu, kazi yake kuja hapa tu, basi akija jioni mimi ndo namlisha mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wewe acha hivyo hivyo, bihi bihi turzaq, kutokana na huyu ndio wewe unapata riziki. Wewe unavyokwenda unapata huko ni kwa sababu ya nini? Huyu ni sababu kubwa sana, huyu ni dhaifu, yeye hana uwezo huo, lakini yeye anatafuta ilmu na ilmu hii itakuwa na manufaa baadaye. Udhaifu wa huyu ndio Allah anapitishia kwako wewe, unaipata riziki. Ndiyo maana tukaambiwa sisi, miongoni mwa mambo ambayo Sheikh labda atazungumza kwa uchache uchache na kwa haraka haraka, kwamba tuonyeshe ule udhaifu, tuonyeshe ule udhaifu kwetu sisi kwa Allah. Huu udhaifu huwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda kweli kweli kwamba wewe kwamba unaonyesha mimi ni abdu, ni mtumwa dhaifu, sina nguvu na sina chochote kile. Huu udhaifu tunaoonyesha ndio huwa ni chanzo cha Allah kuingiza huruma yake na kutusaidia. Kwa hiyo ndugu zangu, tunatakiwa tuwe namna hiyo. Utashangaa kwa nini swala tusifanye Jumapili, kwa nini tusifanye Jumamosi? Hapana, hiyo hiyo Jumatatu ndio inatufaa sisi, ili tufunge saumu vile vile. Kufunga ni miongoni mwa daraja za kuonyesha udhalili wa mwanadamu, kufunga saumu. Sasa twende pale, tumefunga, tutawassal na amali salih ya saumu pale, na udhaifu wetu na udhalili wetu, twende pale tukampigania Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukampige kelele na magoti na kadhalika, ili Allah atusaidie. Kwa ndugu zangu, ndio hilo jambo hilo ambalo ni jambo kubwa na ni zito kweli kweli. Hali sio nzuri, hali sio shwari katika ukanda wetu wote huu hapa wa Afrika Mashariki. Mambo ni magumu kweli kweli, na hatujui itakuwa vipi huko baadaye. Leo mwezi wa 11 hali iko hivi, je, ukifika mwezi wa kwanza hali itakuwaje? Takufa watu wote hapa sisi hapa. Sasa lazima tumkimbilie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huo ndio msukumo na ndio huo ni ujumbe. Yoyote anayetoka hapa, tangazo hili limeanzia rasmi msikiti wa Kichangani katikati hapa ya mji, basi tukawatangazie na wengine kwamba Jumatatu inshallah Tukamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuwe ni madhalili. Sheikh amezungumza, tuyafanye mambo ya kudhalili, udugu, kama tuna machukichuki na ndugu zetu, hebu tusameheane, tufanye istighfari. Kesho Ijumaa kesho baada ya asri na magharibi katikati pale tumuombe Allah vile vile sana, ili atuwafikishe maombi yetu yapokee, tufanikiwe, azma hii iweze kutuondoka sisi insha Allah Taala. Mzee wetu Sheikh Abdullah Bazir, makamu wa mwenyekiti wa Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Hayat Ulama, ni vizuri na yeye Sheikh mtu mzima huyu tumsikie mawili matatu katika nasaha hizi ama kutilia mkazo na kuunga mkono jambo hili inshallah. Asalamu alaykum.
آله وصحبه ومن تبع هداهم ليوم الدين. أما بعد، قضية ya salatu listisqa, swala ya kuomba mvua, si kadhia mpya, ni kadhia siku nyingi ilikuwepo katika mila zilizotangulia. Hata wana wa Israeli waliwahi kuomba mvua, mitume waliotangulia wameomba kupatikana mvua. Wakati wote kinapotokea kipindi kibaya, watu wakawa na shida ya kupata maji, wanarejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala kuomba mvua. Kwa hiyo na sisi tunashirikiana na umma uliotangulia kufuatana na mwenendo wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuomba haja hii ya kwamba mvua inyeshe, mvua inyeshe. Kwa kawaida mwanadamu linapochelewa jambo huuliza wasafiri wanaosafiri, wanaokwenda umra, hija, Dubai. Ndege ikichelewa dakika mbili tu anakwenda kuuliza, mbona ndege leo imechelewa? Kwa nini? Sasa mvua imechelewa, kwa nini huulizi? Uulize wapi pa kuhusika, muulize Allah subhanahu wa ta'ala. Kumuuliza Allah ni kumuomba, ya Rabbi, lipi sisi tuko chini ya amri yako, tunanyenyekea kukuomba ya Rabbi, utaratibu uendelee wa mvua. Hapa sisi watu wa maeneo ya pwani, Zanzibari, Tanga, Dar es Salaam, maeneo haya tuna misimu yetu mitatu ya mvua, misimu mitatu ya mvua. Kipindi cha kwanza kimepita, mvua za mchoo. Watu wamedharau taratibu hizi ambazo mara kwa mara zinazungumziwa na wataalamu wanaofuatilia mambo ya anga kwamba tuna kipindi maalum cha mvua, mvua za mchoo zimepita, hakuna mvua za mchoo. Sasa tupo katika kipindi cha vuli, na huu mwezi wa 11 vuli inaisha, muda wake utaratibu vuli kama itachelewa ni Desemba, lakini kwa kawaida yake kiutaratibu mwezi wa 11 vuli imeisha. Iko wapi mvua? Sasa nini tufanye? Tusubiri nini? Kwa nini tusiulize? Kwa nini tusiulizane? Kwa nini tusirejee kwake Allah subhanahu wa ta'ala? Yaani baada ya Desemba tusipate mvua mpaka mwezi wa April. Tuna hakika gani kwamba mvua hii itakuwa ya aina gani? Itakuwa ni mvua ya neema au ya rehma? Ikiwa mvua itanyesha mvua kwa rehma, ndivyo tunavyoomba. Inaweza ikawa isinyeshe kamwe, au inawezekana ikanyesha ikawa ni mtihani ya wote, kutokana na nini? Kukaa kutokurejea, kukaa kutokuuliza, kukaa kutokumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna baadhi ya watu wanaona kwamba unapozungumzia kadhia ya mvua wanaona wao hawahusiki. Hao watu wanajiona kwamba hawahusiki, lakini watu hao wanakwenda kinyume cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Almu'minu alladhi yukhalitu an-nasa wa yasbiru ala adhahum khairun mimman la yukhalitu an-nasa wa la yasbiru ala adhahum. Muumini wa kweli ambaye anachanganyika na watu katika mambo yao yote ya watu na akasubiri adha zao, huyo ni bora kuliko ambaye hafanyi hivyo. Wewe unaona jambo muhimu sana ni kuna kuzika tu. Maziko akitokea unaonekana umeonekana mstari wa mbele, misikiti imejaa eti kuna maziko. Pakitokea ndoa unatafuta kanzu yako nzuri, unajipendekeza mbele mbele ili uonekane umekuja katika ndoa. Linapotokea janga la kwamba hakuna mvua, huonekani. Nini maana yake? Huhitaji maji? Ni nani, kiumbe gani ambaye hahitaji maji? Na kiumbe gani hahitaji maji? Wewe nafsi yako, kiwiliwili chako kinahitaji maji. Kwa vile unajiona huna shamba, basi hutaki kulima, hiyo gari yako unayopanda inahitaji maji, itazunguka vipi gari? Kwa hiyo swala la maji ni swala muhimu sana, na hakuna maji bora kuliko mvua. Maa mubarakan, Allah kaisifu mvua, maji ambayo yanasafishwa kisha yakashuka kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo tuhimizane, tuache kuzembezembea katika haki zetu. Hii Muislamu ni haki yako, kutoka kwenda katika uwanja kwenda kuomba mvua ni haki yako, usipoteze haki yako. Ni haki yako wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ni haki yako wewe juu ya umma uliopo.
Kuna hayawani wanahitaji mvua, wewe umekaa nyumbani kwako unachezea simu. Hasha lillah. Kuna watoto wadogo wanataka maji, kuna wazee wanataka maji, kuna watu wazima wanataka maji. Mwanadamu hana tofauti, mwanadamu na mmea. Mwanadamu alivyoumbwa kwa uwezo wake Allah Subhanahu, hana tofauti na mmea. Mmea unahitaji maji na mwanadamu anahitaji maji. Allahu ambatakum min al-ardhi nabata. Kwa wapi wewe? Wewe asili yako ni maji tu, ukajiona huhitaji maji, watu wanaomba mvua, wewe umekaa unapiga bla bla. Ujue kwamba unatafuta janga ambalo na wewe linakuhusu vile vile. Kwa hiyo tuhamasishane, tusikiwe na tabia kuachiana kijana majukumu na kutegemeana tegemeana. Haya mambo ni ya hatari kabisa. Haya mambo ambayo yakiachiliwa yataendelea itakuwa janga kubwa sana. Ardhi hii tunayoishi katika ardhi hii, isingekuwa ardhi kama ingekuwa haina maji. Ardhi hii imehuishwa na mvua. Kwa hiyo sasa tunahimiza tena ndugu, kama mashekhe walivyojitolea kwamba wao watangaze maeneo haya na kila maeneo kwamba siku ya Jumatatu watu wahudhurie katika uwanja wafurike, kila mmoja atawasal na dua zake. Hatumjui alikuwa bora mbele ya Allah nani kuliko nani. Tusibaki tu tukawa tunapiga mazungumzo zungumzo mitaani. Hasha lillah, unapoteza haki yako na unapoteza haki za watu. Nenda katika uwanja, nenda siku ya Jumatatu, siku tukufu. Katika siku tukufu katuwekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, mmojawapo siku ya Jumatatu, siku ambayo kazaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunataka tuione nuru al-Mustafa Rasulullah siku ya Jumatatu. Tunataka tuione nuru ya al-Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tunakwenda kuadhimisha siku yake ya kuzaliwa kwa kufunga na tunaomba haja. Allah, Allahumma asqina al-ghaytha wa la taj'alna min al-qanitin. Allahumma asqina al-ghaytha wa la taj'alna min al-qanitin. Allahumma asqina al-ghaytha wa la taj'alna min al-qanitin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.
Kishki TV, nuru ya dini yako.